Ebwana, kutana hii pastori ya jimama tajiri mwenye kutumia pesa zake ili kuwapata vijana wadogo. Babake unaambia huyu mama ana pesa ile mbaya. Vijana wadogo wadogo wamegeuza kuwa kama ni kisima cha kuchotea pesa mzee. Jimama wala hana baya, yani ukimradi inavyotakiwa ni anatema mipunga tu. Sasa huyu mama anaye binti mmoja mrembo anaitwa Aris. Katika pita pita za huyu mama kutembea na vijana wadogo akajikuta pia ametembea na mpenzi wa mwanaye. Hii ni noma sana mtu wangu, do asikwambie mtu. Dogo akawa anachota pesa kutoka kwa mama kisha anaenda kumhudumia mwana bila kujua alikuwa akiwachanganya mtu na mama yake. Sasa nini kitakachotokea kama mwanaye akifahamu kwamba mama anatoka na mpenzi wangu? Story kamili naileta kwako storyteller wako Eli. Fanya kwanza subscribe channel ya E7Pass ili uwe mmoja wa familia hii kubwa. Lakini pia hautapitwa na movie yoyote nitakayokuwa nimeweka YouTube. Okay, ladies and gentlemen, here we go. Movie inaanza na dogo moja akiwa garage, kuna mwanamama mmoja anakuja kumtembelea huku akimwita Salim za siku. Jamaa anasema wala hata mkumbuki, lakini jimama akasema wala haina haja ya kuvuta kumbukumbu sana, cha kufanya pokea zawadi nimekuletea, kisha tutafahamiana zaidi. Salimu alishtuka sana na kufurahi kuona t-shirt aliyopewa ni kutoka kampuni brand ya Chanel. Jimama akamwambia Salimu kwamba hiko ni kitu kidogo tu, ila ukihitaji utapata zaidi. Kisha akamsogeza na kumpiga kisi dogo. Babake mwamba kabaki ameshangaa tu. Dogo ni chafu mbaya, alafu anamiliki piskali kutoka ushuani. Dogo akacheki akaona kwamba hii ndio njia pekee atakayotumia kupata pesa ili aweze kumhudumia demu wake bwana. Lale kidogo anaona kama hii ni bahati kwake imemdondokea. Sasa Salimu anasoma shule moja na demu wake ambaye anaitwa Aris. Ilikuwa ni siku ya Girlfriend Day. Salimu akachukua kaua anahitaji kumpelekea mpenzi wake. Akiwa anajishauri na kujiuliza atampatiaje hilo ua mpenzi wake, mara anamuona mdada anampelekea Aris bucket of flower. Ni maua special yenye gharama kubwa sana, bila shaka ametoka kwa mtu mwenye nazo. Mdada alichekelea mwenyewe huyo. Upande wa pili, babake Salimu aliumia ile mbaya na kulitupa pale ua chini, kwa sababu lilikuwa halina thamani ukilinganisha na yale aliyopatiwa Aris. Basi akaenda kukiwasha ile mbaya kwa Sugar Mami. Alimkaza ile kwa kumkomoa Sugar Mami ili atoe pesa ya kutosha, mwanamama mwenyewe hadi kuchanganyikiwa. Kisha akamwambia Salimu, umejua sana kuniride, yani unafika pale ambapo wenzako hawakuwahi kufika. Kisha Salimu kwa kujinadi akasema, kama utakuwa unahitaji hivi nitafanya sana, ila nipatie pesa. Jimama wala hana baya, ni anazitoa tu. Ama kweli ni mwaka wa Salimu, asipojenga ni yeye tu. Noma sana mtu wangu. Da. Yeah. Sasa Salim baada ya kuzipata zile pesa akaenda akanunua zawadi moja kubwa sana siku ya Girlfriend Day, kisha kaja akampatia Aris. Ilikuwa ni Lustric watch na vicheni. Aris mwenyewe alishangaa, Salim amewezaje kumudu gharama za hii zawadi? Aris akamuuliza, umepata wapi pesa ya kuweza kununua zawadi kama hii? Salim kwa kujikanyaga sana akasema siku iliyopita magari mengi sana alienda kwenye gereji yao. Aris akasema anashukuru sana kwa gift, lakini haikuwa na haja kufanya kitu kikubwa kama hiko. Salim akasema kuanzia sasa atakuwa anampatia zawadi kama hizo, kisha kuaga kuondoka. Sasa kama kawaida babake ni mwendo tu wa kumsugua Sugar Mami, yani kadri anavyokuwa anakiwasha ndivyo anavyopata pesa zaidi. Sasa hivi Salim ni mzee wa kudrip mitoko ya hapa na pale, kisha analetwa na gari kali la kifahari kila siku nyumbani. Machizi wake wanakuwa wanamshangaa sana Salim kwa sababu jamaa sasa hivi mtindo wa maisha yake umebadilika ile mbaya. Akamwambia hebu mcheki Salimu sasa hivi anang'aa na waka, umepata wapi mchongo mwanetu, mtupange. Jamaa akasema oya, kwani kuna lazima nyie kujua? Akasema ndiyo, kwa sababu tunaona kuja na magari ya kifahari hapa, sielewi. Salimu akazama maskani Raju akasema atakuwa tayari ameshakasirika huyu mwamba, kisha kumwambia hayo ni maisha tu mwanetu. Sasa kwa sababu sasa hivi Salimu ana pesa kidogo, anakuwa anamjali mrembo kwa tea, lakini pia anamjali kwa ranch, ikamfanya kumsogeza karibu zaidi Aris. Lakini binti bado anaendelea kumshangaa Salimu ametoa wapi pesa ya kuweza kumhudumia kwa kiasi hicho. Kubwa zaidi kwa siku ya leo, mrembo anadai kwamba gari lake limepata ajali na lipo gereji ni wiki ya pili. Amekuwa akipanda ice ili kuja shule, kwa hiyo anahitaji kuwahi nyumbani. Kisha akamwaga Salimu na kuondoka. Babake akaona inabidi nikamkandamize kisawasawa jimama. Sasa baada ya kukiwasha Sugar Mami akamwambia Salimu, siku hizi umekuwa huna muda sana na mimi. Mchizi akadai anaenda shule kwa miguu, lakini pia anarudi kwa kuungaunga usafiri tu, kwa hiyo hana usafiri wa kueleweka. Kwa hiyo muda mwingi anaotumia akiwa njiani mzee. Ndiyo maana mwanamama anaona kama wako mbali hivi. Kisha akamwambia lakini hiyo sio sababu Salimu. Mchizi akamwambia Hiyo ni sababu kubwa sana kwangu. Kama unaona sio sababu basi nitatulie. Kisha mchizi akaondoka zake. Mwanamama akashusha pumzi ndefu na kusema huyu dogo kweli kaniweza. Sasa ikupita muda mzee, mradi wa Singida kwa umetema. Sasa hivi dogo anatembelea gari ya kifahari. Babake utamwambia nini Salim sasa hivi ma ex wanajuta ile mbaya. Anampeleka shule na kumrudisha mpenzi wake Alice nyumbani, kisha wanaenjoy maisha. Sasa alichoanza kukosea dogo akawa anaspendi sana muda katika mradi mdogo, akausahau mradi mkubwa wa Singida babake. Penzi lake na Alice likazidi kutaradadi, wakati upande wa pili penzi lake na Sugar Mami likazidi kukonda na mbiwa. Sasa siku ya leo alichelewa sana kurudi nyumbani, walikuwa wameenda zao kula maisha. Kitu ambacho Salimu afahamu Alice na Sugar Mami ni mtu na mama yake. Alafu Sugar Mami aliligundua hilo. Amemwona binti yake akikisi, lakini pia kuletwa nyumbani na Serengeti boy wake. Mbaya zaidi kwa kupitia gari aliyomnunulia Salimu, akajua hapa dogo anawachanganya. Baada ya kumuuliza binti yake ametoka wapi, akamwambia mama, tumetoka ku hang out lakini pia tukapita night club. Mama akamuuliza wewe na nani? Kisha mrembo akasema mimi na rafiki yangu hivi mama, ninasoma naye shule moja. Kisha mama akasema kwa nini usimlete kuja kumtambulisha nyumbani nami nikamfahamu binti yangu. Alice akaondoka kwa akisema kesho tu asubuhi mama atakuwa hapa. Lareki mtonge kesho asubuhi bwana, soka kutana mezani. Alice akaanza kutambulisha watu ambao tayari wanafahamiana. Mama mtu akasema nashukuru sana kumfahamu Salimu, wakati mwamba kauchuna tu. Hakutegemea issue kama ingekuwa hivi, kwa sababu amempitia asubuhi mpenzi wake kumpeleka shule akalazimishwa apite ndani. Ilikuja kumsalimia mama yake na mpenzi wake Lewis, ndio kuja kukutana uso kwa uso na Sugar Mami. Babake uni moto hatari dogo akaomba kwanza kuingia toilet kwa sababu kita kikaliki wala juisi hainyweki. Sasa mama mtu ikabidi kumfuata huko huko toilet Salim na kumwambia, umefanya nini sasa Salim? Yaani umeona kabisa mimi sikufai wala sikutosha hadi kwenda kunichanganya na binti yule, tena mtoto wangu kweli. Kila kitu Salim ulichohitaji nimekupatia, umehitaji gari nikakupatia. Salim akamwambia wewe ulihitaji sex, hakuhitaji moyo wangu. Kwa hiyo dogo mapenzi yake hapo kwa mtoto, alafu kwa mama anapeleka sex tu. Mama mtu aliongea ile mbaya unaambia kwa kuhesabu yale yote aliyomfanyia. Mwisho anakuja kuchanganywa na binti yake. Mchizi akamwambia sasa mimi nifanyaje? Mama mtu akasema inabidi uachane na binti yangu. Kwa sauti ya chini na upole akamwambia nakupenda sana Salim, tafadhali elewa. Penzi lako linanidatisha, sijaipata mtu anayenilaidi kama anavyofanyia wewe. Babake wakiwa toilet upande wa juu akiamini hamna mtu anayewacheki, Sugar Mami anahitaji bao moja la nguvu. Sasa Alice alivyoona mchizi amechelewa kutoka toilet, ikabidi apande kuja kumcheki. Alichokutana nacho do, hakuamini kumwona mamake anajibenjua kwenye mikono ya mpenzi wake. Mama mtu akawa anacheka, mchizi akamfuata na kumwomba msamaha ile mbaya mpenzi wake. Alice alishindwa kukivumilia kila alichokiona, fasta ikabidi kutoka nyumbani. Salimu akimwambia Alice, subiri nikuelezee. Sugar Mami akamshika Salimu na kumgeuza dogo, akamuuliza nini shida. Sugar Mami akamwambia funguo yangu tafadhali. Kisha akamwambia ukimfuata Alice na kuambia utalipia kila kitu ulichospendi kwangu. Mchizi akamwambia lakini yule ni mwanao. Sugar Mami akasema haijalishi. Kisha mchizi akaondoka zake. Mama mtu akasema nitakuonesha we sungura mdogo. Hii ni noma sana mtu wangu, asikwambie mtu do. Ni hatari sana. Yeah. Sasa Salimu akarudi kwenye kazi yake ya kawaida pale garage akiwa amekaa anashangaa mpenzi wake Alice amemtumia ujumbe kwamba aende nyumbani wakakutane. Kutoka siku ile ya ugomvi mpaka leo hajawahi kupata nafasi ya kuongea na mpenzi wake Alice, la eti leo binti anahitaji kuonana na mchizi. Salimu akujiuliza mara mbili mbili, akanunua bucket flower kisha akaenda nyumbani kwao Alice. Akiwa amekaa anapanga mashairi ya kuja kumwomba msamaha mpenzi wake, anashangaa kumuona mama wa mpenzi wake Alice. Babake dogo akashtuka ile mbaya, kisha mradi wa Singida akamwambia wanaoachana ni wanandoa ila sio wapenzi bwana. Kifupi nimekumisi sana Salimu wangu, yeni nilikuwa na kufikiria wakati wote. Mchizi akataka kuondoka pasipo kusema neno kwa Sugar Mami. Alishangaa amekula kitu kwa nyuma, kumbe mwanamama alikuwa na shoti. Salimu akajikuta yuko chini na kupoteza fahamu, kisha Sugar Mami akamwambia we Salimu ni wangu peke yangu, yeni ladha yako nataka nifaidi peke yangu, la sio na mtu mwingine. Lakini kama utanisikiliza nachokitaka na kufuata nachokisema, na kuahidi sitakuumiza kipenzi. Babake unaambia Salimu anakuja kupata fahamu, anajikuta hapa katika chumba amefungwa mikono na miguu, haamini kile anachokiona kama movie la leki. Mama mtu anatokea huku akiimba, penzi ulionipa mimi hadi sijielewi, sijitambui, yaniso Ni so mabao ya mwamba kwa Sugar Mami ndio amemfikisha katika hii hapa hali, akimwambia nifungue bwana. Sugar Mami naye akamwambia sikie, inabidi uwe mpole kwa sababu hulu wako ninao mkononi kwangu, nitakupatia hulu mpaka pale nitakapochoka kukutumia. Kisha kwa sauti ya chini akisema, maskini huyu mtoto namuonea huruma sana kujichanganya kwangu, kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye sipendi kushare na mtu. Yani nikimpenda mtu, nikwambie rafiki yangu, sipendi kushare na mtu yoyote yule, hata kama ni binti yangu. Kumbuka pia uhuru wako ninao mkononi. Sasa upande wa pili kwa Lajo, baada ya kumkosa kwa muda rafiki yake, ikabidi kumfuata Alice na kumuuliza, kwa sababu mara ya mwisho Salimu aliondoka akisema kwamba anaenda kuonana na Alice. Sasa mrembo mwenyewe kuja kuulizwa habari za Salimu aliruka ile mbaya, kwa sababu hataki kabisa kusikia habari zake baada ya kuwa amemtendea yale yote. Lajo akaongea kwa msisitizo sana, lakini upande wa pili mrembo akasema inabidi kweli kufanyika uchunguzi, kama aliondoka akisema anaenda kuonana na Alice na hoja husika, basi kuna kitu kinaendelea. Lajo akaongezea kwamba ana wasiwasi sana na mamake Alice, basi moja kwa moja ikabidi watimbe maskani kwao bwana. Mrembo anafanya kumsaidia kwa ajili ya thamani ya penzi hapo alopata zamani, lakini sio kwamba anampenda tena mchizi. Basi wakaingia ndani kwa mnyato ile mbaya, kwa sababu Alice anajua kabisa mama yake yupo nyumbani na hajaondoka. Walizunguka kila pembe ya nyumba na mbio bila kuona kitu, lakini wakiwa kwenye parking ya magari kwa chini, Alice anamwona mamake anatoka kwenye moja ya sehemu. Hii ni noma sana mtu wangu. Basi fasta moja kwa zote hadi kwenye iko chumba. Babake ile binti anaingia tu anakutana na harufu ya mikandamizo, yaani inamaanisha kwamba mamake alikuwa akijimaliza sio muda mrefu. Binti alimwonea huruma sana mchizi baada ya kumuona akiwa kwenye hii hapa hali. Kabla hajafanya jambo lolote kwanza kumsaidia mchizi, wanasikia mchakato, ikabidi kutoka fasta. Mchizi bota imefungwa minyororo kila mahali, alafu ikabanwa na kufuli. Mbaya zaidi fungua na miliki mama la mama mradi wa Singida. Sasa kumbe alikuwa kaenda kuchukua chakula ili aje apate nguvu mchizi kisha endelee na show, bila kujua kwamba kwenye hiki hapa chumba tayari kuna watu. Akamwambia kula, mchizi akamwambia kwani lakini unanifanyia haya yote mimi? Kwani mpaka sasa hivi Salim bado hujaelewa? Yani sitaki uende ukashare penzi nalokupatia na mtu mwingine mimi. Alice amini hiki anachokisikia, basi Lajo ikabidi kufanya mpango wa kuwapigia polisi japo kwa sauti ya chini. Aliwapatia taarifa kamili na wapi sehemu alipo ili kuja kutoa msaada. Laleki kumbe kile chakula alichokila Salim kilikuwa kina dawa ya usingizi. Muda kidogo ulipita, Sugar Mami kabla hajafanya jambo lolote kwa Salimu anasikia mtu anabisha hodi mlangoni. Ili kwenda kucheki, kumbe alikuwa ni police officer. Mchizi akamwambia tumepokea taarifa kwenye nyumba yako kuna kitu kinachoendelea sio cha kawaida. Mwanamama kwanza akacheka akasema hizi taarifa zinamaanisha nini? Lakini okay, karibu uje ufanye uchunguzi mwenyewe unaojua wewe. Police officer alitafuta kila mahali, unaambiwa dadeki bila kuona kitu. Alafu mwanamama ni mkavu ile mbaya. Jamaa akasema itakuwa tumepata taarifa sio sahihi. Jimama akasema kuwa ile taarifa sio sahihi. Upande wa pili wanajaribu kumwamsha Salimu, akagundua kabisa amepewa dawa ya usingizi. Nini wafanye mwaneto hawezi kutoa msaada Salimu akiwa na hali hii? Ikabidi kwanza kupiga kelele ya kuita msaada. Laleki police officer baada ya kusikia kelele za watu wanaomba msaada, ikabidi kumweka chini ya ulinzi huyu mama. Moja kwa moja akaongoza njia mpaka kwenye chumba cha kifo. Wakakutwa Alice, Rajo, lakini pia Salimu akiwa jitamboi. Mama mtu ile kunyenyua macho anakutana na binti yake akamwambia, kwenye maisha yako ndo kitu pekee unachoweza kufanya hiki. Mtoto mtu naye akamwambia, mama, kama ni Salimu mbona nisha kuachia, lakini sio kumfanyia kama hivi ulivyokuwa unamfanya. Mama mtu akaongea yote akamaliza akisema kwamba utajutia kila kitu ulichokifanya, utajutia yote nakwambia. Alice aliogopa sana kwa sababu Maza alikuwa anaongea kama laana kwake, lakini alichokifanya yeye ni kutenda haki pekee. Kwani nani anayejua wapi siku ikipita inaenda, na nani anayejua kwamba rekodi ya siku zote zilizopita inatunziwa wapi? Ni muda pekee ndio wenye majibu. Ralekija. Basi muda ulipita na Salimu akawa amepata fahamu. Alice alikuwa anamalizia kumpatia vimaneno vya mwisho kwa sababu ndio wanatengana hivyo. Mchizi naye akamwambia Alice, naomba unisamehe kisha unifungue kwenye huu mfungo. Mrembo naye akamwambia Salimu, nishakusamehe lakini siwezi kuwa nawe tena, unafahamu ni kwa sababu gani? Lakini popote utakapokuwa, lolote utakalolifanya, tambua kwamba umenifunza mengi sana kwenye maisha yangu Salimu. Mchizi akamwambia kwamba kutoka kuna uwezekano mimi naye tukaja kuonana one day. Mrembo naye akamwambia pambana bila kuchoka, siku moja tutaonana. Kisha mrembo akaondoka. Hii inamaanisha amemwachia ujumbe apambane, asipende mtelezo, kwa sababu njia pekee ya shortcut aliyoipita ili kupata pesa ndiyo ambayo imesababisha hadi ikavunja penzi lao siku ya leo. Hii inauma sana ile mbaya, kwa sababu mchizi hana pesa, hana mpenzi tena, amebaki kama alivyokuwa mwanzo. Yeye ni da.
Sasa baada ya miaka kadhaa kupita hivi sasa mchizi ameshahitimu elimu yake alikuwa akisomea masuala ya umeme. Kuna nyumba fulani kwenye hii hapa mitaa amepatiwa taarifa ina hitilafu, hivyo anataka kwenda kuitengeneza. Mara ghafla akiwa busy macho kwenye simu yake anakutana uso kwa uso na Alice. Ilikuwa kama movie babake, unaambiwa mrembo sasa amenoga ile mbaya. Mchizi akabaki akitetemeka akimpatia kapo ya hai kisha kumuuliza unaendeleaje? Mrembo naye mimi niko poa, salimu za siku, lakini pia samahani na wahi kikao. Kisha akamwachia kadi namba atamtafuta baadaye. Hivi sasa mrembo ni CEO mkubwa wa kampuni. Laleki mwamba alibaki anatabasamu tu, maisha yamechange kabisa. Okay, so ladies and gentlemen, meli imegusa mchanga. Eli sina la ziada tena, kama itakuwepo basi mtaniambia ninyi katika comment section. Kwa maoni na ushauri ni cheki kupitia WhatsApp namba inayopita kwenye screen yako. Lakini pia kumbuka kusubscribe, lakini pia usiache kulike na kushare video kutoka E7Pass. Uwe na wakati mwema wewe na familia yako. Bye.